Wasama, wasama, wasama.
Nimewaza sana lile jambo ulilonikabidhi, mimi siliwezi, bora ulifanye mwenyewe.
Da, mimi nimekuamini sana shehe wangu, na ndio maana lilivyotokea hili sikumfuata mwingine yoyote zaidi ya kwako wewe shehe wangu.
Hapana, mimi na mzee Chantungi hatuna maelewano tena kuhusu hili jambo, hataki nifungamane naye.
Sawa, lakini mimi nikuombe ombi la mwisho shehe wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba unipe mwongozo.
Mwanangu Kindwali.
Naam baba.
Hili jambo ulilofanya ulilifanya kwa mienko au ulikusudia?
Hapana baba, hili nilikaa chini nikalifikiria kimakini kabisa, nikagundua kwamba yule kijana ni mtu sahihi sana kwa mdogo wangu, na kwa kuwa ulinipa mamlaka ya kumchunga na kumlinda mdogo wangu, nikaona isitoshe hapa, isiishie hapa, ni bora nimpe kijana alikuwa sahihi ili aendeleze kumchunga na kumlinda kama nilivyokuwa namlinda mimi.
Oh. Sasa sikiliza, huko sahihi sana, lakini mizali mwenyewe niko hai, unapaswa kunishauri na kunisikiliza kwa sababu niko hai. Hata kama nimekupa hayo mamlaka, lakini unatakiwa kujua mzee yupo hai, kwa sababu kuna mwanzo na mwisho. Mwanzo wangu umeanza, mwisho sijafika. Nitakapofika mwisho ndio utafanya maamuzi kama hayo.
Hakuna shida, mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Inshallah, basi hilo halina shida, nipa mwongozo wote utatekelezwa, halina shida.
Mimi nikutakie kila la heri.
Basi inshallah, halina shida shehe wangu.
Haya, inshallah.
Kila la heri.
Nisikilize vizuri tena, weka akili yako sawa sawa. Kama unataka hayo mamlaka uyatumie hivyo hivyo ulivyofanya yawe sahihi, basi achana na mtoto wa mzee Kijioni. Hapo mimi na wewe tutaenda sawa, la sivyo basi niachie mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa kwenye hilo.
Kama umenielewa, ndiyo mtoto bora anayetii amri za mzazi wake na si wengine.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Ah, inauma. Wasama, wasama, wasama. Wasama, wasama, wasama. Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Da, kaka. Kwa hiyo ndo msala wenyewe uliokukimbiza?
Ndio, ndo msala ulionifanya mpaka sasa niko hapa.
Sawa. Ila tambua bahati haijagi mara mbili.
Kwanza nashukuru kwa kusikiliza wito wangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nahitaji ndoa. Nahitaji wewe nikuoe. Nahitaji uwe mama familia nyumbani kwangu.
Mimi nilishakwambia muda, sihitaji kuolewa na wewe. Ila kama kimahusiano ya kawaida, mimi nipo tayari. Ila kuingia kwenye ndoa, hasa ni wewe, mimi sitaki na siwezi.
Mimi siko hivyo. Kutokana na nafsi yangu inanituma, wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Na nafsi yangu inazunguka kote, inahitaji wewe ni mke wangu.
Wewe ni mwanamke mkubwa sana mwenye thamani kwenye maisha yangu na kwenye dunia yangu na hapa nyumbani kwangu.
Hapo hapo kwenye dini hapo, tuishie hapo hapo. Nyinyi mnajua dini nyie? Mwanamke kama mnamtaka ndio mnajua nyinyi dini. Ila mkishampata dharau ndani kibao. Sasa kuhusu kuolewa, mimi sahau. Tafuta mwanamke wote utakayeona anakufaa, umuoe, lakini kwa mimi kuolewa na wewe sahau hilo jambo. Sihitaji litokee. Na siku nyingine ukirudia kuniita hapa kuongea upuuzi wako kama huo, sitakusikiliza.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Wanawake wa sasa wana shida sana. Mwanzo babu yangu aliniambia wanawake wanaililia ndoa sana, ila wanawake wa sasa wamekuwa wanaikimbia ndoa. Ila sawa, Mungu yupo, wacha nisubiri, atanipa. Na hapa nahitaji mwanamke wa kuoa.
Wewe nimekukuta hapa. Wewe natumai ndio mtumia wangu namba moja.
Hapana, sio mimi.
Wewe ndio. Badi yuko wapi?
Hata mimi sijui.
Wewe unajua. Kaenda wapi Badi? Nieleze.
Sijui, ila Badi ameondoka.
Kaenda wapi?
Hata mimi sijui, maana ameondoka, hataki mtu yote ajue.
Hataki mtu yote ajue, wakati wewe ndio kila kitu kwake.
Hapana.
Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi namtafuta Badi. Endapo Badi akijua kama mimi namtafuta, nadili na wewe. Tunaelewana?
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Nitakuja nikufanye vibaya. Pita hapa. Ubabu nini wewe?
Wewe umeipata bahati na ukaichezea. Ila sawa, karibu kijijini kwetu.
Asante. Ila kaka, nakuomba katika tembea tembea zako, ukimwona mtu yeyote anakuulizia kuhusu mimi, naomba ufanye siri, usimwambie kama nipo kwako, maana kaka zake ni wakali sana. Hata hivi nimetoka huko alinipiga sana kaka yake.
Sawa ndugu yangu, hilo usijali, tutaishi kwa amani hapa.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu.
Asante mzee, mimi nilikuwa na shida.
Nini?
Mzee, samahani lakini nitachokuja kukwambia.
Bila shaka.
Mimi kuna mtu amenifanyia ubaya. Na nimeona kuja kwako ndio njia sahihi ya kunisaidia. Kwa nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Ubaya gani?
Alikuja kwa njia ya kunitapeli na kunidanganya anataka kunioa. Na mwisho wa siku akanichukulia pesa zangu na kuondoka.
Binti yangu, hilo jambo la kiserikali. Leo anakuja kwangu mimi. Mimi nani? Wapo wenyekiti wa vitongoji, watendaji. Peleka jambo lako, utasaidiwa mara moja. Ndio linako sahihi iko.
Karibu.
Asante Gala. Mimi nimekuja. Naomba kuna kitu nisaidie.
Shida gani hiyo ambayo unataka mimi nikusaidie?
Na mahusiano yangu ila na ugogoro kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tufanye mahusiano feki mimi na wewe.
Mbona unanipa mtihani? Unajua mapenzi huwa hayajaribiwi. Na vipi kuhusu mmoja hapo akiwa na hisia na mwenzake?
Gala, mimi nimekuja kwa lengo la mahusiano feki. Hisia hizo zinatoka wapi tena?
Ndio hivyo. Nilikutafuta kwa miaka mingi sana nikwambie ukweli huu. Nachokwambia siwezi kukutania wala kukuongopea. Ukweli kutoka moyoni, nakupenda sana. Sijakupenda leo wala jana. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba nipe nafasi ya kuishi na wewe.
Kwani wewe hauna mtu? Sio kesho na kesho kutwa mimi ukaleta ugomvi nyumbani kwangu, mimi mwenzako sitaki mambo kupigana kupigana, mimi siyawezi. Upo? Yaani kama umezidhatiti kuwa na mimi, kuwa na mimi. So wanawake kibao mara nyie watoto 2000 nyie. Uongo kibao mmejaliwa, lakini maajabu zio.
Naomba niamini. Siwezi nikakuumiza mtoto mzuri kama wewe. Na light kama ningekuwa na mtu hata nisingejihangaisha kwako.
Sawa, serikali zipo, nimeona nitachelewa sana mpaka kupata haki yangu. Ndio maana nimeamua kukufuata wewe mzee wangu.
Oh. Binadamu ndio wanafanya binadamu wenzao wawe wabaya. Haswa pale wakifanyiwa makosa wanahitaji kulipiza kisasi. Na wanapowakosa wale waliofanyia makosa, basi yoyote anayepita mbele yao ni mkosefu kwao, ulipa kisasi. Upo sawa sawa unachofikiria, lakini kwa sasa wewe bado sema na mawazo yako, akili yako, fikra zako na moyo wote, upate majibu sahihi, ndiyo uje kuomba msaada huo hapo utaupata. Kwa sasa wewe bado, nenda nyumbani, kakae, fikiria vizuri, waza vizuri, ukipata majibu njoo, na ukifika tu mimi nitajua wewe uko tayari, msaada huo kwangu utaupata.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Haya, unaweza kwenda.
Unajua tu inatokea tu from nowhere kwa sababu mapenzi ni hisia, ila usiwaze, mimi nitakusaidia kwa sababu ni rafiki yangu ambaye hajawahi kuniangushaga toka zamani na kukumbuka vizuri tu. Kwa hiyo usiwaze, mimi nitakusaidia. Na vipi? Unahitaji tuanze lini?
Hata leo ni sawa tu. Basi sawa, mimi naenda.
Basi sawa, hata mimi pia ni wanaelekea huko huko. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Hivi unadhani kwenye kijiji hiki nani anayefanana na uzuri wako? Nani anaweza kufika ulivyo wewe? Wewe ni mtoto mzuri, wewe ni mkali, umeumbika mtoto wa kike. Umeuteka sana moyo wangu. Na kuahidi sina mtu mwingine na sihitaji yeyote zaidi yako. Haya mapenzi sio ya kuishia hapa, tutakuja kuwa pamoja milele. Naomba nipe nafasi, niamini, nifanye niwe wako. Utafurahi sana na utajutia kuishi na mimi.
Kweli?
Hakika kabisa.